الذي بلغ رسالة ربه وأدى أمانته وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu, mashekhe zangu, kiongozwa na shekhe wetu wa wilaya Alhaji Nchalo, waheshimiwa mashekhe zetu wa kata zote ambao mliohudhuria hapa na maimamu na waumini kwa ujumla, ninasimama mbele zenu kwa unyenyekevu mkubwa. Maneno mengi yamesemwa na yote ni mazuri na yana manufaa makubwa kwetu sisi. Mimi sina cha kuongeza sana, ni kwa sababu tu kuna vitu ninatakiwa kuvisema kwa munasaba wa kikao hichi, lakini vinginevyo sikuwa nastahili kabisa kusimama mbele ya mashehe wakubwa kama nyinyi, na hasa baada ya shekhe wetu, shekhe wa wilaya, kuwa amemaliza kuongea. Ndugu zangu, wakati tunaandaa vikao hivi vya dua, kikao hichi huwa kinakuwepo kila mwaka, lakini mwaka huu tuliamua kiwe kipana zaidi. Sikuwaza kama hivi ambavyo mashehe wamesema kwamba litakuwa jambo kubwa kiasi hichi. Hakika nimeelemewa na furaha kubwa nilionayo katika moyo wangu, na hasa pale ambapo nilipojaribu tu kuwaita mashehe zangu na nyote mkafika hapa na mmejitambulisha karibu wilaya yote. La msingi ambalo nataka kulisema hapa ndugu zangu, na sitachukua muda mrefu, ni kwa munasaba wa hichi ambacho kimetukusanya hapa. Hii hapa au eneo hili hapa ndio boma ya mzee Omari Mnyeke. Kwa sababu ya mzee Omari Mnyeke leo tumekusanyika hapa. Namwombea dua kwa sababu ameshatangulia mbele za haki mwaka 2014 na tulimzika pale, kaburi lake liko pale linaonekana. Huyu mzee alikuwa na watoto 10. Mimi ni wa 8 kati ya hao watoto. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uhai, lakini kijana wetu wa mwisho baada ya mzee kufariki naye tulimzika pale. Kwa hiyo tuko 9 katika watoto wa mzee Omar Mnyeke. Sisi kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama watoto wa mzee tunatokana na jitihada zake. Mimi hapa Said Omar Mnyeke ni jitihada ya baba yangu na mama yangu. Na Mtume wetu Muhammad anasema inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasabihi, kizuri au riziki nzuri ambacho mtu atapaswa kuwa amekula ni ile inayotokana na chumo lake. Wa inna waladahu min kasabihi, na hakika mtoto au watoto wa wazazi wawili ni katika machumo yao. Kwa tafsiri za mashekhe ni kwamba mtoto kila anachokifanya ni manufaa kwa wazazi wake. Ukiswali unapata thawabu, lakini na baba yako na mama yako wanapata thawabu. Ukisoma Qur'ani, ukifanya ibada zozote zile ambazo unataka kuzifanya, ukishazifanya zikakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unapata na baba yako na mama yako wanapata. Nini ninachotaka kusema ndugu zangu? Kwamba sisi watoto tuliozaliwa tukumbuke fadhila za wazee wetu. Hakuna jambo ambalo litawanufaisha wazee wetu kama sisi kutenda wema. Sisi tunapaswa kuwa wema katika jamii tunazoishi nazo.
Na hivyo tunawanufaisha wazazi wetu. Leo hapa tumekusanyika, na kama walivyosema masheikh zangu kwamba tumekusanyika sisi watoto tumefanya maamuzi haya. Haya ni matokeo ya malezi bora aliyotulea mzee wetu Mzee Omar Mnyeke, na leo hivi dua hizi tulizomwombea zimemfikia na ananufaika nazo huko aliko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, matendo mema pamoja na dua, lakini matendo ni kila aina ya jambo jema unalolifanya wewe, kama nilivyosema, ni matunda na manufaa, na hakuna jambo kubwa ambalo unaweza ukalifanya likawa lina manufaa ya kuenea na kuendelea kuliko kuihudumia jamii. Sheikh wangu Sheikh Talo alipokuwa anaeleza hapa kuhusu nini tumefanya, wallahi haikuwa inaniingia kwenye akili yangu kwamba tunaweza tukataja haya mambo, lakini kayataja. Lakini kwa mlango wa kuwahimiza wenzi wangu, vijana wenzangu na wale waliozaliwa kama mimi, haya matendo sio hayana plate number tuseme, yani sio ya mtu mmoja mmoja au mtu maalum. Kila yeyote mwenye nafasi yoyote alipo na popote alipo anaweza akafanya hivi. Ikiwa kuna hadithi pia anahifadhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani yetu ya Kiislamu ina mafungu 70 na kadhaa. Anasema a'laha kalimatu la ilaha illa Allah, imani ya juu kabisa ni kutamka neno la ilaha, lakini wa adnaha imatatul adha fi tariq, kuondosha uchafu njiani. Yaani ukifika njiani ukakuta kuna mwiba, ukaona huu mwiba wewe umeuona, maanake ungeweza kuondoka ili uwadhuru watakaokuja, lakini kumbe kuondosha ule mwiba ili anayekuja asichomwe ni katika imani. Sasa ukiondosha ule mwiba alafu watu wanaopita wasidhuriwe na ule mwiba ni katika imani. Hiyo ni barabara, umeondosha katika barabara. Ndugu zangu, je, ukajenga lami, magari yakapita vizuri, watu wakapita bila bugdha. Ukijenga madaraja, watu walikuwa na tabu ya kupita kwenye hayo makorongo wakapita vizuri, ni katika nini? Katika imani. Kama alivyosema, je, ukajitolea kwa nafasi ulionayo ukawachimbia maji kama hivi, na Mtume wetu anasema afdalu sadaqa saqiyul ma, sadaka iliyo bora ni kunywesha maji, kwa sababu maji ndio uhai. Yaani bila maji hamna maisha. Waja'alna min almai
Kulla shay'in hayyin.
Tumefanikiwa kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuchimba hivi visima kama hivi hapa katika nchi nzima, sio huku Kondoa. Mimi sizungumzi hapa Kondoa. Mimi nimeingia katika ubalozi wa Uturuki, nafanya pale tangia mwaka 2016 na hakukuwa na hizi huduma. Lakini kutokana na jinsi tulivyokuwa tunafanya kazi na mabosi na imani yao ikawa kubwa kwetu sisi, tukatengeneza msingi na uaminifu mkubwa kwao kwamba tunaweza tukaandika proposal, ukapeleka, wakakupa pesa, ukachimba maji kama hayo ambayo leo yananufaisha wanadamu na wanyama. Hii ni sadaka kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atulipe katika hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala azitengeneze nia zetu ili haya tuliyoyafanya yewe tu ni kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Ndugu zangu, haya yote tukiyafanya yatakuwa yana manufaa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa jamii yetu, lakini na kwa wazazi wetu. Ni zawadi peke yake unaweza ukaitoa, mzazi akawa anaendelea kuipata kama sadaka ya kuendelea. Mimi nawahimiza vijana, usijidharau hapa ulipo. Mimi ni mmoja tu, visima vinakaribia 100 nchini na vinapita, kwanza vinapita.
Kama ninaweza kunufaisha watu kwa sababu ya jina moja tu na jitihada ambazo tulikuwa tunafanya, wewe hapo ulipo usijidharau. La tahqiranna min almarufi, usidharau, tenda wema, Mwenyezi Mungu atakuwafikisha. Kuwa mkweli, ishi na watu vizuri. Ukiwa kazini, fanya vizuri katika kazi yako. Ukifanya ile kazi vizuri, watu watakuamini, ndio mtaji mkubwa utakaokuwa nao. Ukifanya hivyo, ndugu yangu, utakuwa unawanufaisha watu ambao manufaa hayo yakiwa ni makubwa kwa watu, unawanufaisha wazazi. Namuomba hii iwe zawadi kwa baba yangu aliozikwa pale na mama yangu ambaye yuko hapo. Mwenyezi Mungu amhifadhi kwa haya ambayo tunayafanya, lakini awahifadhi wazazi wetu wote, sisi wote tuliokaa hapa. Mtume wetu pia anasema khairun nasi anfa'uhum linnas, mtu mbora miongoni mwenu ni yule ambaye ana manufaa kwa watu. Umekaa katika jamii fulani, watu wananufaika kupitia jitihada zako. Hapa maana yake Mtume anakataa ubinafsi, anataka kila unachokipata ugawane na wenzi wako. Ukifanya hivyo, wewe utakuwa mbora katika hiyo jamii ambayo unaishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa, itakuwa ni manufaa kwa jamii, lakini itakuwa manufaa kwa wazazi wako. Ndugu zangu, la mwisho kabisa, kwa sababu ya muda, tulikuwa tuteue mtu mmoja aje atoe shukrani, lakini naona tumalize kwa sababu muda umeshakwenda, hatujaswali. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati sana kutoka katika moyo wangu wa ndani kwenu nyinyi mashehe zangu. Wallahi, hili ni jambo kubwa sana, sio jambo dogo. Watu wote wanashangaa kuona kuna uwezekano wa kukusanya watu kama hawa katika dua, maana dua huwa watu wanadharau, ni dua tu, dua tu, ilikuwa dua tu, lakini wamekusanyika watu wa wilaya nzima. Shukrani zangu za dhati na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio mlipaji, atawalipa kwa safari, kwa hatua mlizozitengeneza kutoka huko mlikotoka mpaka hapa. Hatuna cha kuwalipa sisi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mlipaji atawapa malipo yanayostahili kwa hichi ambacho. Kwa kuyasema hayo, nitamuomba shekhe wangu wa wilaya na mashehe zangu wengine hapa, baada ya chakula kuna zawadi kidogo, sio chakula, iko zawadi, vyakula vitakuwepo, lakini kuna zawadi kidogo ambayo tuliiandaa kutoka ubalozini, na insha Allah shekhe wetu kwa heshima kubwa atatuongoza katika kuigawa hii zawadi kwa maimamu, kwa mashehe wa kata na mashehe wengine kama itatosha mpaka hapo. Insha Allah itakuwa ni just ule ule njia ile ile ya wema ambayo tunapaswa kuendeleza. Kwa hii zawadi kutoka ubalozini, ukiona yule jamaa amevaa kale kakoti, tutachukua video kwa sababu ya kurudisha taarifa wapi kule kwa wenyewe. Hata hichi kisima maana kimechimbwa pale juu kuna bango. Ili bango maana yake kuna watu wamejitolea. Hiyo misaafu maana yake kuna watu wamejitolea. Maana yake tukishaigawa tutachukua video kidogo ili tuwarudishie na wale waliojitolea waone zawadi zao zimefanyaje, zimefika. Hawa nirudishe maiki kwa ndugu yangu ili aendelee na ratiba zingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.